Chini pale nakaa, dirisha la mlango wangu la chumba changu lipo pembeni, kwa hiyo nakuwa nasikiliza kile ambacho kinaendelea pale chumbani.
Mm.
Sasa mimi nimerelax tu, najua kwamba labda sawa kawa kuna nini huko kwangu bana, nitaingia, ngoja kwanza niwaze nitosheke.
Mm. Mm.
Basi niwaze nimetosheka pale, baadaye nikawa nasikia kama kujigeuza kujigeuza kujigeuza. Kumbe nimekuja nasikilizwa, naona.
Mm.
Kwa hiyo walivyoona nimewabana wakawa wametulia tu, lakini sasa mimi nilipofika na kutulia hapo tena wakafikiria kwamba ni njia watu labda wameshapita tayari, walikuwa wanapita, maana ni kinjia fulani kilikuwa kinapita hapo cha ajabu ajabu hivi, lakini mtu akiwa amechelewa na anakatiza.
Mm. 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 Mm.
Basi nikasikia mtu analalamika, nikasema nini tena au naota? Nikasema du, ngoja nisikilize. Nikasikiliza, ndugu, unasikia Tanda, nisingependa kufika huko.
Mm. Kwa yani ilikuwaje sasa baada ya pale?
Ilipokuwa ndo hivyo nilichokiona, nikawa tayari nimepata tatizo hilo ambalo lilinipata, ubongo wangu ukawa kidogo umepata shida.
Mm. Mm. Yani situation kwamba baada ya wewe kutoka kufika pale na wewe ukawa unataka kuingia ndani, baadaye ukasikia ni kama vile watu wamepita, baadaye wewe ukataka sasa kuingia ndani. Kwa baada ya kuingia ndani
Yani nilivyowasikia vile, ina maana nikasikia nalalamika, nikawa nimeingia mle ndani na kitochi changu, make walikuwa kitochi tochi nakuwa namulika.
mm, mm. Au kuuliza kwamba kuna nini au ulikuwa ni mlalamiko wa tofauti?
Unajua yeyote asiyekuwa anategemea kitu chochote kitamtokea kwa ghafla, ina maana ukija kusikia mara kadhaa ukajua tu kwamba hiki kinafanyia kitu gani, ni haraka sana kukimbia kwenda kuona haraka bila kujaji.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo mimi nilikimbia tu kukanyaga mlango, na mlango ulikuwa ni wa ajabu ajabu, ni ile ya pilipili unaweka pembeni.
mm, mm,
Kaingia nikakuta hali kama hiyo, mtu anafanya mapenzi kiasi fulani, nawajua wote, ni mke wangu rafiki yangu.
mm, mm. Alafu yule ni ndugu yako, ni rafiki yako pia kipenzi.
Ndio, hebu nikomee hapo, ndo nikapata tatizo hilo mpaka sasa hivi. Sasa niko nalo hilo tatizo.
Samahani kidogo,
Ndio.
japokuwa huwa inakuwa ni ngumu sana kuweza kueleza, lakini nitaomba tu kidogo, jitahidi tu kunieleza the way kidogo tu kiufupi. Yaani kwa baada ya hapo wewe ukawa umepelekwa hospitali, si ndio?
Nikapelekwa hospitali.
Yaani from there yani ulipoteza fahamu.
Yaani mimi nilijikuta niko hospitali, niliongea maneno yangu hapo fulani, nikaita mke wangu, nikaita nani yule aliyekuwepo hapo, maana namjua.
Eh. Mm, mm.
Basi nikawa nimepoteza zile kumbukumbu tena za kusema kwamba ni kitu gani kinachoendelea.
Ko ukajikuta uko hospitali.
Jikuta niko hospitalini tena nina muda mrefu, maana nilikuja kutambua nikiwa na miezi 6.
Mm. Yaani ulikuja kujitambua niko hospitali.
Yani kutambua kwamba sasa nimefikira fulani, niko hapa wapi, huyu ni nani?
Yaani ile fahamu kurudi au yaani muda wote huo ulikuwa fahamu hamna.
Ewa.
Miezi 6 ndo ukarudi.
Mimi nilikuwa naona tu kama ni kawaida, yani kama sipo nipo ni vipi, lakini basi nilivyokuja kurudisha mamlakani wakasema bana, huyu atakuwa ni miezi 6 niko hapa.
Mm.
Nikasema miezi 6 nilikuwa nafanyaje hapa?
Mm.
Basi ndo wakawa wamenirudishia ile kumbukumbu ilivyokuwa tukio, nikasikia na yule aliyeniletea naye akapata ajali kiasi hivi.
Mm. Mm.
Kwa mimi nikawa nimekaa kule nyumbani, kawa ninayo huyu shemeji yangu nilikuwa nakwambia.
Samahani kidogo. Yaani I say pole sana kwanza. Ina maana yani ulivyojikuta ni miezi 6 ulikuwa uko Bugando au ulikuwa uko Kenya?
Hapana, nilikuwa nje huko.
Kenya.
Ewa.
Ah, ina maana ilishindikana Mwanza,
Kwa maneno yao wale waliokuwa wananitibia.
ikabidi wakutransfer Kenya. Kenya ndo ukapata fahamu. Kwa baada ya kupata fahamu karudi Tanzania. Mwanza, si ndio?
Ewa.
Kwa hiyo sasa hapo kwa umerudi sasa katika kumbukumbu ya
Niko kwenye kumbukumbu za kawaida sasa.
mm. Kwa hiyo sasa pale ukawa una yule mdada naye sasa alienda wapi? Baada ya kuona ile tukio yule ndugu yako, yani ilikuwaje? Alienda wapi yeye?
Yaani naweza nikasema hivi Tanda,
Mm.
hebu kule tusiende sana.
Ya, ni kweli na mimi sitotaka
Mimi naomba tu unisikilize kidogo, tusiende huko. Angalau tu unajua true story unapokuwa unajaribu kuiongelea mara kadhaa inakuwa inapeleka mbali mawazo.
nilichokuwa na mm, mm,
Na kitu hichi tunachokifanya ni kitu ambacho watu wengi watakiona, umeelewa?
ya, mm, mm,
Na mimi nilikuwa sijajipanga kukitoa mapema kiasi hichi kwa vifupi vifupi hivi, umeelewa?
mm, mm,
Kwa hiyo ilikuwa nahitaji nilikuwa nimetunga story yangu kama nilivyokuwa nakwambia, nimeamua kuwa mwanasanaa kwa jinsi hiyo.
mm,
Kwa hiyo nilikuwa nimefikiria nitakuja nitoe kama movie.
mm,
Kwa hiyo sipendi kuifanya sasa hivi mpaka nitoe idea yote kwa jinsi hivyo.
mm, mhm,
Ningependa nikwambie hivyo ili isije ikajikuta nika.
mm.